Marekani inaomba kufanyika kwa mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu mauaji ya halaiki inayoendeshwa na waasi wa M23 mashariki mwa Kongo. Waziri wa mambo ya nje wa DRC Bi Therese Kayikwamba Wagner amepokelewa na Rais wa Marekani Donald Trump katika ikulu ya White House, ambako ofisi ya Marekani ya kuratibu masuala ya Afrika, baada ya kukutana na waziri huyo moja kwa moja, imeomba kufanyika kwa mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa katika hali ya kuchunguza ripoti za mauaji ya raia zinazotekelezwa na waasi wa M23 katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini nchini Kongo. Marekani imetaarifu kwamba upande utakayehusika kupotosha amani mashariki mwa Kongo utafunguliwa vikwazo, ikitaja kuendelea kutoa mchango wake ili wahusika wa utovu wa usalama nchini Kongo ahadhibiwe kisheria. Mamlaka jijini Washington yaomba pande ya simu zinazohusika katika mzozo wa mashariki mwa Kongo kusitisha mapigano na kutekeleza kanuni zilizosainiwa jijini Doha nchini Qatar. Serikali ya Rais Donald Trump imetoa maelezo ikisema machafuko inayoendelea katika migogoro ya kivita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaathiri vitu vingi, sio tu kuzubahisha hatua za michakato ya kusaka amani, bali inasababisha mateso ya raia, kufilisika kwa uchumi na maendeleo, uharibifu wa miundombinu na mazingira, pamoja na ukiukaji mkubwa wa sheria za kimataifa. Ripoti ya hivi karibuni imetaja kuuawa kwa mamia ya raia kati ya mwezi Julai na mwezi Agosti katika eneo zinazoshikiliwa na waasi wa M23. Katika maeneo yanayodhibitiwa na muungano wa AFC M23, raia wanaishi kwa woga mkubwa huku wakipitia manyanyaso mengi.